James Mwakyusa.
Aha.
Ndio.
Shida yako nini?
Pingili za mgongo na kisukari na presha na madonda hapo hapo.
Aha. Ndio. Aha.
Ndio.
Una muda gani unaumwa?
Miaka 3, maana hata kazini nimeacha kuenda.
Wewe uko wapi?
Naishi Nyamanoro tu hapo
Na kazini unaenda wapi mama?
Kisesa.
Kwa hiyo umeacha kazi sasa hivi.
Nimesimama tu kuanzia mwezi wa pili kwenye tarehe 8, nilimwambia kazini angalia afya, kwa sababu unapokuwa kazini kuna mgonjwa utamchukua na wheelchair, utafanya nini? Sasa mgonjwa hawezi kuhudumia mgonjwa.
Aha.
Nikamwambia daktari, ngoja niangalie afya yangu. Ndio nikaenda Bugando, nimepima vipimo vingi na vipimo vingine tukawa tunachomoka tunaenda kutafuta vipimo nje ya bima.
Aha. Ndio.
Tumeenda Kamanga, tumeenda Maklala kule Mkolani, kuna hospitali ya masista, tumeenda Aga Khan, tumeenda Royal ili tuangalie, maana nina watoto kidogo wako makazini wanataka niwe mzima. Napewa dawa, yani dawa nilizokuwa napewa zikafika mahali yani kidonge ukuta kina vitamini 12 ngapi, yani nazidi vikawa vinaninenepesha, lakini siponi. Mwili huu wangu huu sio mwili wangu. Mimi nina mwili kama binti huyu aliyeshika kamera. Kuna baadhi ya watu humu wananifahamu. Mimi mwili wangu ni kama binti aliyeshika kamera. Lakini huu unene umekuja kwa sababu ya haya mavidonge
Madongo nayo ulikuwa na meza.
sana mengi tu, hata mengine ninayo hapa, kila ninapotembea natembea na tembe za dawa, maana naweza nikazidiwa, sina dawa, nitafanyaje?
Hebu tuone madawa. Na uzuri ni nesi hapa anajua majina zote.
Natembea nayo
Anasema hizo ni baadhi, mimi natembea na kagunia.
ni baadhi tu, ni baadhi tu nimechukua kila sehemu kidogo kidogo, na zingine hata sijachukua.
Eh? Ili utembee nazo.
Kama akiba naweza nikapata shida au mtu akanikwaza nikameza. Hizi kila ninapokwenda huwa natembea nazo, na hizi zimepungua. Na hizi zimepungua. Wakati mwingine huwa natembea mpaka na drip ya NS, niisha kuwa na utaratibu. Wakati mwingine naweza nikawa natembea nikaona kama sukari.
Aha.
Naijua mimi sukari inavyopanda kwa sababu nimesomea magonjwa nafahamu. Nikiona dalili za sukari mahali popote pale, kama sina NS wakati huo nitaingia hata duka la madawa tu nitachukua na kata na kunywa. Nikinywa muda huo huo naona sukari ikishuka najua imeshuka, ikipanda najua hapa imepanda. Ndivyo ninavyoishi mimi.
Kwa hiyo shida yako sukari, mgongo.
Pressure na madonda. Lakini ukienda kupima hata vipimo hivi vya mgongo havionekani hata pingili hazina shida, mpaka tukaenda kwenye endoscopy Seketule, nikaona nikahakiki Seketule kwa sababu tulipima kwetu, nikapima Maklala, nikapima Kamanga, nikaona labda mashine, kwa sababu mimi niko hospitali, kuna mashine zingine ninafahamu mfumo wa hospitali unaendaje. Kuna hospitali zingine mfumo unaweza kuwa sio mzuri, lakini wewe mgonjwa ukienda, kwa sababu wagonjwa hawajui siri ya hospitali, unaweza ukapewa majibu sio.
Kweli, kweli.
Nikaona ngoja niende tu Seketule, nikaongea na Dr. Mashuda kwa sababu Dr. Mashuda pale Seketule na Dr. Magesa mara nyingi huwa wanafanyaga procedure kwenye kituo chetu
Kinaitwaje hicho? Kituo chako unachofanya.
Kisesa.
Ah, ni Kisesa, Kisesa.
Kituo cha afya Kisesa. Lakini kuna Kamaina Theater huwa wanakuja kufanya procedure pale. Sasa ananifahamu, nikamwambia naomba uniingize kwenye endoscopy. Akaniingiza. Akanambia mimi nahisi labda nani mgongo, yawezekana ni madonda, kwa sababu kuna donda limeshakuwa jekundu, niliona sikuja na ile picha tu, yaani jekundu kweli kweli kwenye picha linaonekana. Akanionyesha, donda limekula sana hivyo, una mawazo gani? Nikamwambia sina mawazo, na vyakula vyote vya kuhusiana na madonda mimi nimeshaacha.
Niangalie.
Siri
Niangalie mimi. Niangalie mimi. Shika tumbo.
Pressure out, sukari out, vidonda vya tumbo out na udhaifu kwenye mwili out in Jesus' name. Be free. Asante Yesu. You are free in Jesus' name. Simama mwenyewe mama.
Mshangilie Mungu kwa makofi.
Simama hapo. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mama, tembea hapa kule nyuma usikie mwili wako sasa. Viatu hawezi kuiba hawa. Tembea mwenyewe. Makofi watu wa Mungu. Simama mama hapo. Rudi. Bakubali.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Simama hapo. Unasikia nini sasa?
Nimesikia mwepesi. Wakati mwingine hata asubuhi nimetoka nyumbani na kuja hapa, nilitaka kuahirisha, nikasikia huu mzito mzito kweli, nimefanya kazi gani? Sasa nikasema ngoja nijisukume tu niende, lakini nimesikia mwepesi tu.
Fanya ambacho kwa huwezi kufanya. Inama. Inama, inama, inama. Inama.
Hata kusimama nilikuwa siwezi kusimama hivi. Kwa nasimama hivi.
Sasa unasimamaje?
Na nimeona nimesimama hivi. Sasa
Mshangilie Mungu aliye hai kwa makofi. Anainama.
nilikuwa siwezi kufanya hivi.
Nama.
Nilikuwa siwezi kufanya hivi. Hata hivi. Nilikuwa siwezi kabisa. Pingili zinakataa. Yaani nilikuwa nikifanya kama hivi nilivyofanya. Nasema nijifanyie physiotherapy mwenyewe nyumbani. Asikia huku kunafanya nashtuka nasimama.
Lakini sasa unafanya.
Mpe Mungu makofi. Mama anafanya mazoezi mwenyewe, matendo aliyokuwa hawezi kuyafanya. Anacheza kabisa kumtukuza Mungu.
Basi, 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 basi. Mungu atangulie.